Maneno ukiyasema tu tumbo inaanza kusmile. Mutura, smokie, mayai pasua, chapo, ugali beef, alafu kuna moja, mapochopocho. Ukisema tu mapochopocho, hata kama ulikuwa umejiambia leo nakula salad, tumbo inakuangalia ikisema, "We mzee, acha mchezo." Kuna kitu watu hawasemi kuhusu vibandaski, na labda ni kwa sababu zinaonekanaga kama kawaida sana, lakini kila lunch utapata manager, fundi, mama mboga, intern, msee wa bodaboda na ule msee wa mjengo, wote wako line moja, na hakuna mtu analalamika. Sio juu hawana options, ni juu vibandaski zinaelewa kitu yenye restaurants nyingi hazijawahi kuelewa. Mkenya hakujiangi chakula peke yake, anakujanga kutafuta feeling. Unaweza jipeleka Mkenya five star hotel, lakini kuna siku mwili inasema, "Leo nataka chapo ya ile kona na beef yenye inanitambua." Sijui ni nostalgia, sijui ni mapenzi, ama labda kuna spiritual connection fulani kati ya Mkenya na ugali ya kibandaski. Mimi si pasta, lakini najua mapochopocho hupunguza stress faster kuliko motivational quotes za Andrew Tate. Na kuna theory yangu yenye nataka usinijudge. Gym hujenga muscles, lakini mapochopocho hujenga roho. Ukitoka hapo una feel unaweza face Kenya tena, unaweza kuvumilia traffic, unaweza kujibu email, unaweza hata kusamehe ex wako. Sijui wanawekanga nini kwa hizo dengu, lakini kuna blessing fulani. Usiniulize science, uliza minyoo pale kwa tumbo. Na hiyo ndio siri, si menu, ni relationship, ni kuitwa boss. Leo tunaweka kawaida, na hata kabla hujajibu chakula ishaanza kupikwa. Hiyo si customer service, hiyo ni familia. Lakini sasa maisha imechange, meetings, traffic, deadlines na lunch break siku hizi ni short kuliko hadi weekendi. Una feel njaa lakini huna time ya kutoka, na ukitoka ukirudi, boss anaangalia saa kama ni CCTV. Ulikuwa wapi? Sasa imagine hii, mapochopocho zako bado zinatoka kwa kibanda ile ile yenye unaamini, kwa ule madhee unaaminianga, kwa ule mpishi mwenye unaaminianga, na ladha ni ile ile, bei ni ile ile. Tofauti ni moja tu, safari ni yao, sio yako. Unaagiza, wanapika, zinakufikia ukiwa kwa ofisi, kwa shop, kwa mjengo ama penye kazi imekushikia. Hakuna kupiga simu mara tano, hakuna kuelezea directions, ni kama we ni msee wa Uber. Wewe subiri uambiwe imefika, kwa sababu technology haijakuja kubadilisha vibandaski, imekuja kuhakikisha hazibadiliki, zibaki zile zile, zenye zinajua customers wao, zenye zinaokoa muda, zenye zinaokoa pesa, na zile zenye kila bite inakufanya useme, "Leo nimekula ni kama niko home," kwa sababu mapochopocho si chakula, ni ile feeling ya mtaa. Na sasa mapochopocho zikam.